Usimdharau mkeo. La tahkiranna zaujataka ya habibi, usimdharau mkeo. Mkeo ni zawadi amekupa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe ni kitu cha thamani, ili huyu mke akusaidie, akusaidie mambo yako. Unatembea kutwa nzima huku mjini, Mungu akupe riziki yako kwa nafasi. Ukirudi nyumbani, nyumba safi imefagiliwa. Ukirudi nyumbani, chakula kizuri kimepikwa. Ukirudi nyumbani, watoto wako wametayarishwa vizuri. Ukirudi nyumbani na pengine na udi umefukizwa. Usingeyakuta yote haya. Umerudi nyumbani, chakula hamna, nyumba chafu, kitanda hakijatandikwa, watoto kuna mmoja alijisaidia mchana hakusafishwa, unasubiriwa wewe. Maladhi kunta fa'ila, ungefanyaje? Ungefanya kitu gani ndugu Muislamu? Maisha yangeenda kweli? Mungu kakuona wewe wa thamani, akakupa mkeo. Lakini si hivyo tu, kuna ihtiyajatu dharuria, ziko haja za dharura ambazo huwezi kujifanyia mwenyewe. Allah akaona hizi utazitatua awepo mke. Unazo na haja ambazo lazima awepo mke. Na ninaongea na watu wazima, mmeshanielewa. Unaonaje mke asingekuwepo na haja zako hizo zilizopo zipo, ungefanyaje? Si ungeanza kuadhini saa 8 usiku kabla swala alfajiri haijafika? Ungetoa adhana baada muntasafi laili kabla tului alfajiri sadiq. Ungegeuka mjenzi usiku. Wasiokuwa na wake wana matatizo. Mwenyezi Mungu awape wake watu wote ambao hamjaoa hapa. Kila mtu alokuwa hana mke ana dhiki ajabu. Na hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhiki mno. Na nikizihisabu dhiki za asiyekuwa na mke naweza kufika kesho mpaka saa hizi sijazimaliza. Lakini chukueni dhiki moja, chukueni tabu moja tu ya mtu hana mke, nayo shiddatul ju'i fil laili, ni ile shida ya njaa wakati wa usiku. Usiku kukiwa na njaa, huyu asiyekuwa na mke shida yake imezidi, kwa sababu mwenye mkewe akirudi nyumbani hakupata kitu, na yule mke aliye naye wanapendana, wanaheshimiana, wanakubaliana, wanahurumiana, mkewe atampokea. Karibu mume wangu. Sawa mama, nimekuja lakini sina kitu, sikupata. Oh, usihuzunike mume wangu, umekosa pesa, mkeo nipo na ninakupenda sana. Na unajua sio sisi tu, hata majirani zetu pia wamekosa, na tunakosa leo tu, mbona tunapata siku nyingine? Karibu mume wangu, ingia chumbani. Njaa hiyo inatoweka hiyo. Maneno mazuri yanaondoa njaa tayari. Mkifika kitandani usiku, yule mke hakuwekei uso wa hasira wala hakupi maneno mabaya, badali yake anakubembeleza. Ihda ya bali, mume wangu tulizana, usiwe na wasiwasi. Unajua hapa duniani watu wote wana mume na waona kama kaka zangu tu, mwanamme hasa yuko mmoja tu na ni wewe. We ndio mwanamme mwenyewe. Wallahi njaa huisikii tena. Haya, njoo upande wa huyu ndugu yangu alokuwa hana mke na yeye, saa 7 za usiku njaa ishampiga tumboni. Hawa ndio watu wanageuka mafundi ujenzi usiku. Asiyekuwa na mke usiku ni fundi washi, anaangalia juu, anaanza kurekebisha nyumba. Hii feni mbona wameweka hapa? Kwa nini na hii rangi? Hajui kujenga, hajawahi kujenga chochote. Ni ile njaa inayomshughulisha saa 8 za usiku. Asiyekuwa na mke wala mume ana dhiki kubwa, na ni maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi.